Asilimia zaidi ya 70 ya wafugaji wadogo hawana taarifa za kueleweka au zilizonyooka kwenye miradi yao. Sababu kubwa ni kutokutunza kumbukumbu ipasavyo. Baada ya maombi ya wafugaji wengi kuhitaji kufahamu namna gani watunze kumbukumbu, basi fuatilia somo hili kwa umakini kabisa. Unaweza kutunza kumbukumbu kwa namna mbili tofauti, na njia ya kwanza ni kwenye daftari. Njia ya pili ni kwenye kompyuta au kuna baadhi ya app kwenye simu yako. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili kujifunza ni jinsi gani ya kutunza kumbukumbu kwenye ufugaji wa kuku. Haya ni mambo muhimu sana ya kutunza kumbukumbu. Kitu cha kwanza ni aina ya kuku na idadi sahihi ya kuku, kwa maana ya kwamba sehemu ulipowanunua. Kitu cha pili, kurekodi kitabuni siku walipoingia bandani, yaani tarehe husika. Kitu cha tatu hapa ni kurekodi idadi ya vifo vya kila siku kama vitatokea. Kitu cha nne, bila kusahau chakula cha kila siku. Kitu cha tano ni uzalishaji wa kila siku, nikimaanisha idadi ya mayai yanayotagwa kila siku. Kitu cha sita, kurekodi mauzo ya kila siku. Na kitu cha saba na cha mwisho, bila kusahau kurekodi matumizi mengineyo yatakayojitokeza katika mradi wako. Ukifanikiwa vyema kuweka kumbukumbu za mambo hayo kama tulivyokwisha kueleza hapo, itakusaidia sana na itakujenga mno kukumbuka yafuatayo. Idadi sahihi ya kuku ulionayo, hii ni baada ya kama palikuwa na vifo vyovyote bandani au kuuza au kuibiwa. Gharama ulizotumia kwa chakula, dawa, wajakazi, vitamins, chanjo, randa, hizi ni gharama za uzalishaji kwa ujumla. Mauzo yatokanayo na kuku au mayai kwa kila wakati utakapokuwa ukiuza. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au wakitafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga vya kuroira, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga vyako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Kujua shida kuu shambani, kama ni ugonjwa, chakula, chanjo, wizi na kadhalika. Hii itakusaidia kufahamu kiasi ulichotumia kwenye uzalishaji, kiasi ulichopata baada ya kuuza, ukitoa mauzo kwa gharama za uzalishaji. Unaweza kufahamu kama biashara yako imekupa faida au hasara. Mfano, chukua daftari lako kubwa, counter book au notebook yako, kisha andika kwenye kurasa tofauti tofauti. Labda kurasa wa kwanza unaacha karatasi kama 4, unaandika kitu kingine. Kwa mfano, ukurasa wa kwanza, siku ulionunua, idadi, gharama za manunuzi, gharama za maandalizi pamoja na aina ya kuku. Ukurasa mwingine, chakula cha kila siku. Hapa unaainisha tarehe na chakula walichokula na gharama. Kumbuka, bila kusahau, tunauza formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroilers, tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Baada ya karatasi 4 tena unaandika vifo vya kila siku na mauzo ili kujua idadi sahihi ya kuku wanaobaki bandani. Baada ya karatasi 4 tena unaweza ukaandika mauzo ya kuku, mayai, vifaranga na kadhalika. Hapa ainisha idadi ya bidhaa, bei ya mauzo, usisahau kuandika tarehe. Ukurasa mwingine tena unaweza ukaandika labda matibabu. Hapa utaainisha chanjo, vitamins, madawa na kadhalika. Kama utamuita daktari pia gharama zake zote zionekane sehemu hii ya karatasi ya kila siku. Matumizi mengine kama umeme, maji, mkaa, mfanyakazi unaweza kuziainisha sehemu ambayo utakuwa unakumbuka, na usiache kuyaandika ili yaje kukusaidia kwenye majumuisho baada ya muda fulani. Bila kusahau, tumekuandalia namna sahihi utakayoweza kutunza kumbukumbu katika projekti yako. Kwa vyote tulivyovielezea hapo utavipata. Cha kufanya, tupigie kwa namba unazoziona hapo kuweza kuipata. Cha muhimu zaidi, inabidi uwe na andiko la mradi, yaani business plan. Inasaidia sana kuweka kumbukumbu ukihitaji kuandika. Ukihitaji kuandikiwa business plan ya projekti yako ya kuku, pia tunaandika. Wasiliana nasi kupitia hizo namba kwa msaada zaidi. Leo tuishie hapa. Kama utakuwa hujaelewa sehemu, basi usisahau kuwasiliana nasi kwa msaada zaidi. Na kama utakuwa na maoni yoyote, unaweza kutuandikia hapo chini. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa kile tulichoandalia na kujifunza kwa pamoja.
Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.